إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram, tuko katika mlango unazungumzia masala ya nyakati za sala, babu almawaqit. Jana tulisimamia hadithi ya Rafi'i bin Khadij radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asbihu bisubhi fa innahu a'zamu liujurikum, rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Naam, tunaondokea hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu muttafaqun alayhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حقيقة متوم صلى الله عليه وسلم amesema, man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shams faqad adraka as-subh. Man adraka min as-subhi rak'a, yoyote mwenye kuidiriki, ambapo tukisema kudiriki ina maana kupata. Kwa hiyo mwenye kuipata rakaa moja ya sala ya asubuhi, man adraka minas subuhi rak'atan, yeyote mwenye kuipata rakaa moja ya swala ya asubuhi, yani swala alfajiri, kabla an tatlu'a ash-shamsi, kabla ya jua kuchomoza, kabla an tatlu'a ash-shams, kabla ya jua kuchomoza, faqad adraka as-subha, basi huyo atakuwa ameipata swala ya asubuhi, kwa maana swala alfajiri. Faqad adraka as-subha, atakuwa ameipata salatu alfajr. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa kama alivyosema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, annahu man salla rak'atan, yeyote ambaye ataswali rakaa hii moja, thumma tala'at ash-shams, kisha jua likachomoza. Kwa hiyo umewahi mtu rakaa moja, kwa hiyo unamaliza rakaa moja, jua hilo la chomoza, fatakunu rak'atul ula fil waqti. Kwa hiyo ina maana kwamba ile rakaa moja katika zile rakaa mbili umeiswali katika wakati wake, na rakaa ya pili wa rakaatu thania ba'da alwaqt, yani rakaa pili ukawa umeiswali baada ya wakati, yani kwa maana jua lishachomoza. Kwa hiyo nini hukumu yake? Umeipata swala asubuhi. Kivipi? Katika zile rakaa mbili, moja umeiwahi ndani ya wakati, na nyingine wakati unamaliza rakaa ya kwanza jua linachomoza, ambao nje ya wakati. Kwa hiyo unahesabiwa kwamba umeipata rakaa, yani swala asubuhi. Hii ndiyo mafuhumu ya hadithi man adraka minas subhi rak'atan, yeyote mwenye kuipata rakaa moja ya swala ya asubuhi, kabla an tatlu'a ash-shamsi, kabla ya jua kuchomoza, faqad adraka as-subha, huyo atakuwa ameipata swala ya asubuhi. Na vile vile waman adraka rak'atan min al-asri, na yeyote mwenye kuipata rakaa moja ya sala la asiri, kabla an taghruba ash-shams, kabla ya jua kuzama, naam, faqad adraka al-asri, huyo atakuwa ameipata sala la asiri. Waman adraka rak'atan min al-asri, na yeyote mwenye kuipata rakaa moja ya sala la asiri, kabla an taghruba ash-shams, kabla ya jua kuzama. Kwa hiyo ni kama mfano vile swala asubuhi, kwamba mtu amekuja kuswali tena jua hilo linaanza sasa, akaiswali rakaa moja katika hizo rakaa nne, swala si rakaa nne, ni kwamba jua halijazama, lakini yumo ndani ya swala, rakaa ya pili, ya tatu, jua lishazama. Kwa hivyo huyu aambiwa kwamba kama riwaya inavyosema, faqad adraka al-asr, atakuwa ameipata swala la asiri. Kivipi? Ni kwamba rakaa moja aliiswali ndani ya wakati kabla ya jua halijazama, hizi nyingine ikawa ameswali nje ya wakati. Kwa hiyo hukumu yake ameipata swala la asiri. Waman adraka rak'atan min al-asri, na mwenye kuipata rakaa moja ya sala la asiri, kabla an taghruba ash-shams, kabla ya jua kuzama, faqad adraka al-asr, huyo atakuwa ameipata sala la asiri. Muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ta'ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, bwana mtume amesema, man adraka min as-subhi rak'atan, yeyote mwenye kuiswali Kuipata rakaa moja sala la asiri kabla an tatlu ash-shams, afwan, kabla sala asubuhi, kabla an tatlu ash-shams, kabla ya jua yani kuchomoza, faqad adraka as-subha, huyo ameipata sala alfajiri. Waman adraka rak'atan min al-asri, na yeyote mwenye kuipata rakaa moja ya sala ya alasiri kabla an taghruba ash-shams, kabla ya jua kuzama, faqad adraka al-asr, huyo atakuwa ameipata sala la asiri. Muttafaqun alayhi. Na katika riwaya nyingine wali Muslim, yani katika sahihi Muslim sasa imekuja hadithi ya Aisha radhiallahu anha nahwuhu, yani mfano kama hii, nahwuhu, mfano hivi hivi. Wali Muslimin, na katika sahihi Muslim an Aisha, hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha imekuja hivi, imekuja kama hivi, yani maneno ndio hayo hayo hiyo man adraka, isipokuwa waqala, akasema Mtume za salam sajdatan badala rak'atin, akatumia tamko la sajida badala raka, yani man adraka, kama hadithi inavyosema man adraka min as-subhi rak'atan, Mtume akasema sajdatan. Kwa hii ndio inakusudiwa hapo. Waqala, na akasema sajdatan badala rak'atin. Thumma qala, kisha akasema wasajdatu innama hiya rak'a, na sajida iliyokusudiwa hapa ina maana ndio hiyo rakaa. Wasajida innama hiya rak'a, ina maana hiyo ni rakaa. Kwa hiyo mtu anaweza akababaika akasema mbona hapa Mtume amesema kwamba yoyote atakayediriki minasubuhi sajida. Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba sajida kusujudu, inamaanisha ile rakaa nzima, rakaa nzima. Ndio maana akasema thumma qal wasajdatu, na sajida maana yake nini? Innama hiya rakaa, ndiyo rakaa. Naam, hadithi ya pili katika hadithi inaendelea nayo hapo mbele, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amesema samitu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema samitu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema la salata ba'da subhi, hakuna swala baada ya subuhi, yani swala alfajiri. La salata, hakuna sala baada subhi, baada ya sala ya subuhi, yani swala alfajiri, hatta tatlu ash-shams, mpaka jua lichomoze. Hatta tatlu ash-shams, mpaka jua lichomoze. Wala salata ba'da al-asri, wala hakuna swala baada ya alasiri, hatta taghiba ash-shams, mpaka jua lizame. Wala salata ba'da al-asri, wala hakuna sala baada sala al-asiri, hatta taghiba ash-shams, yani mpaka jua lizame. Muttafaqun alayhi. Wa lafdhu Muslim, na katika tamko la Muslim, yani katika sahihi yake imekuja la salata baada salati alfajiri, hakuna swala baada ya sala alfajiri, yani badala neno as-subh, la salata baada as-subhi. Katika sahihi Muslim imekuja lafdhi la salata baada salati alfajiri, ambayo ina maana ndio hiyo hiyo. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema la salata ba'da al-subhi, hakuna sala baada ya subuhi, maana baada ya sala alfajiri, hatta tatlu ash-shamsi, mpaka jua lichomoze. Wala salata ba'da al-asri, wala hakuna sala baada sala al-asiri, hatta taghiba ash-shams, mpaka jua lizame. Muttafaqun alayhi. Wa lafdhu al-Muslim, na tamko katika sahihi Muslim imekuja la salata ba'da salati al-fajri, hakuna sala baada sala al-fajiri hatta tatlu'a ash-shams. Hadithi hii ni hadithi ambayo ndani yake kuna maelezo muhimu, kwa sababu imekuja kutukataza nyakati mbili. Ukishaswali hivi asubuhi swala alfajiri, hamna sala tena, subiri mpaka jua lichomoze. Na ukishaswali alasiri hakuna tena sala mpaka jua lizame. Kwa hivyo imekuja kufunga, kwa maana mtu haturuhusiwa kusali ikishaswali alfajiri hapa tu, ukishaswali Basi huna ruhusa kusali, usubiri mpaka jua lichomoze. Na ukishaswali alasiri huna ruhusa kusali mpaka usubiri jua lizame. Lakini wanazuoni wakasema kwamba kuna mambo inabidi yafafanuliwe kidogo katika yani katazo hili. Katazo limekuja umumu, yani limekuja kugeneralize kwamba mtu haruhusi kusali, lakini wanazuoni wakasema hapana, kwamba ziko sala mtu anaweza akasali baada ya sala subuhi. Hii sali. Sasa kuna sala inaweza ikasaliwa, na ikiwa mtu kasali alasiri, kwa maana peshasaliwa alasiri, unaweza pakasaliwa. Ndio wakasema kwamba al-umumu huna, basi kuna istithna. Istithna kwa maana isipokuwa, kama wanavyosema wazungu, there is no rule without exception. Kwa hiyo hapa ipo isipokuwa kwamba kuna baadhi ya sala panaweza pakasaliwa. Akataja Sheikh Uthaymeen mfano rajulun lamma sala al-fajr tadhakkara annahu salla al-ishaa bighairi wudhu, kwamba mtu ameswali swala alfajiri kama hapo umekaa, lakini kakujia fikra kwamba hivyo mimi jana ile sala ya Isha niliswali bila udhu, inakuwaje? Inabidi fahuna yusalli al-isha, inabidi ainuke aswali swala ya Isha. Lakini ilikuwa jana ndio umeswali bila udhu, na dalili inakuja kwamba wewe umekumbuka. Kwa hiyo ule wakati uliokumbuka ndio wakati ambao sasa itakuwa ni wakati wako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo Bukhari na Muslim, man nama an salati au nasiha au nasiha, yoyote mwenye kulala akawa hakuswali au ameisahau kusali, falyusalliha idha dhakaraha, na aswali pale anapokumbuka. Kwa hiyo umekumbuka, kumbe jana sikuswali na udhu, lakini ushaswali alfajiri. Kwa hapa ina maana kuna swala unaswali kutokana na sababu maalum ulisahau kuiswali swala Isha. Huu mfano mmoja. Mfano wa pili ni mtu anaweza akaswali baada ya swala alfajiri akaswali tena hiyo hiyo alfajiri. Hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anna nabii sallam dakhala, aliingia kuna watu wawili baada katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina nsarafa min salati subhi, bwana Mtume shamaliza sala alfajiri akaingia, kwa maana wakaja watu wakawa wamekaa afwan, yani baada ya kumaliza swala Mtume sallam akaona watu, mbona wale wamekaa hakuswali pamoja na sisi? Ndio akauliza, faqala lahuma ma mana'akuma an tusalli ma'ana, nini kilichokuzuieni sisi tunaswali alfajiri, nyinyi mmekaa pembeni mnatutazama? Qala, wakasema wale mabwana, ya Rasulullah, sallaina fi rihalina, sisi tulikuwa tayari huko tunakotoka tushaswali majumbani mwetu. Faqal, Mtume akasema, idha sallaituma fi rihalikuma thumma ataituma masjida jamaa fasalliha ma'ahum fa innaha lakum nafila. Mnaposwali huko popote, kama nyumbani, msikiti mwingine, unapokuja msikiti mwingine watu wanaswali, basi naam, nawe join swala, swali. Kwa nini? Ile itakuwa ni nyongeza, ile ya mwanzo ni fardhi. Kwa hiyo kuonesha kwamba hawa mabwana walikuwa katika swala alfajiri, waliswali sijui wapi, wakuja msikiti wa Mtume wanamkuta Mtume ndo anaswali, wao wakaketi. Kwa hiyo ina maana inaweza pakaswaliwa swala alfajiri katika mfumo kama huu. Mfano mwingine ni masala ya mtu ambaye alokuwa yuko katika tawafu. Katika tawafu ni kwamba mtu akimaliza kutufu inabidi aswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Kwa hiyo umekwenda kutufu muda huu alfajiri, je, si swali? Bwana Mtume anasema la salata ba'da subhi. Hapana, ni kwamba ukimaliza kutufu inabidi uswali rakaa mbili, au kwa maana umemaliza kutufu yani katika swala la asiri, je, msisali sala rakaa mbili za tawafu? Hapana. Kwa hiyo ina maana kuna asbabu ambazo zinakufanya wewe uswali. Maulama wote wanasema kwamba ikiwa mtu ambaye atakuwa ana sababu ya kuswali unaswali, au sababu nyingine, mfano nyingine anasema Sheikh Uthaymeen ni ikiwa mtu ametawadha. Sasa katika kutawadha ametawadha hivi baada ya subuhi, kisha swali asubuhi akasema nikatawadhi, naona mimi napenda sana kukaa na udhu. Mtume sallam anasema man tawaddaa, katika riwaya refu, nahu wudhui hadha Thumma salla rak'atayn la yahdithu fihima nafsuhu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo kuna sunna ya rakaa mbili za udhu. Ukimaliza kutia udhu unaswali, haijalishi ya kwamba Mtume kasema la salata ba'da subhi hata tatlu ash-shams. Ni kwamba hii ina sababu maalum na siku nyingi nyingi nyingi. Na hapa labda tumalizie tu kusema kwamba kuna baadhi ya watu wamefahamu hii hadithi kwamba hakuna swala baada salati al-asri mpaka swala ya jeneza. Utasikia watu, jamani, leteni jeneza, leteni jeneza, jamani, mbona hatujasali al-asri? Mtume anasema la salata baada al-asri hata taghriba ash-shams. Kwa tusalie kwanza la jeneza afu baadaye tusalie nini? Tusalie al-asri. Hii tutasema ni wrong concept. Ni kwamba swala ambayo itakuwa na dharura pasaliwa, halafu hiyo si swala. Swala jeneza ni dua, swala haina rukuu, swala haina sijida, hiyo si swala, ile ni dua. Kwa hiyo watu wanaweza kuswali asiri baadaye wakaendelea na kuswali swala yao ya jeneza. Na nyingine vile vile panaweza pakasaliwa sala la asiri sunna ya baadia. Nafikiri hili litakuwa ni geni kwa wengi, sunna baadia, yani kwa maana kama unavyoona dhuhuri kuna sunna ya kablia na baadia, na la asiri vile vile iko baadia. Lakini hili ni jambo ambalo wanazuoni wanasema minas sunanil matruka, ni miongoni mwa sunna zilizoachwa, au minas sunanil mahjura, ni miongoni mwa sunna zilizohamwa, minas sunani almansiya, ni miongoni mwa sunna zilizosahauliwa. Imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili baada ya salati al-asr, katika riwaya ambayo amezielezea Al-Albani katika Silsilatul Ahadithi Sahiha katika mujaladi wa 6 ukarasa nambari 110 hadithi nambari 2920, akaziorodhesha hadithi nyingi na maswahaba jinsi walivyokuwa wakiswali swala hii. Lakini moja tutaisomea hapa hadithi ya Muhammad bin Muntashir an abihi, anasema kana la yad'a rak'atayn, yani kwamba alikuwa haachi rakaa mbili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla alfajri wa rak'atayn ba'da al-asr. Na riwaya nyingine ya Masruq anasema rak'atani lam yakun Rasulullah sallam yad'uhuma, kuna rakaa mbili ambazo bwana Mtume alikuwa hakuziacha, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Rak'atani kabla subhi wa rak'atani ba'da al-asr. Lakini hili ni jambo ambalo linahitajia zaidi kielimu, kwamba mtu anaweza akababaika, lakini ni kitu ambacho naye tulieleza zamani sunna hii muda mrefu sana, muda mrefu. Naam, nafikiri tutasimamia hapa kwa leo, tutaendelea tena inshallah kesho. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.